Na uhakika gani? Kwa hiyo ilikuwa live, yani nyinyi wenyewe mnafagilishwa, mnazoeleshwa sijui matakataka, mnajiona kabisa
Si nguvu za giza. Wewe wafikiri utatoka kipande kama kile?
kwenye ndoto.
Huwezi kutoka.
Dada, huo usiku wa manane tunafagilishwa uwanja, nyinyi muda huo mshalala. Sisi tumekuja kuamsha usingizini, tumeenda kufagia uwanja.
Sawa, mimi nimewaelewa, ila ninachouliza kwamba nyinyi mlijuaje mnafagilishwa? Mliota au ilikuwa live kama hapa tulivyokuwa sisi, mnafagia, mnazoa uwanja, sijui mnafanya kazi gani? Ndo sijaelewa hapo mama.
Yaani ipo hivi, yaani hiyo ni live. Tunafagia, tunachapwa.
Ime
Kwa hiyo mlikuwa mnashindwa kukimbia.
Sasa unakimbiaje?
Huyu hajui nguvu za giza huyu kumbe.
Yaani pale kama ushafungwa pale kama ndondo cha fulani.
Kuna nguvu za giza wala nguvu za kiume. Yaani mmeona mimi sifagilii uchawi. Alafu popote nitakapokutana naye mimi namkanyaga yani. Mimi nakwambieni.
Sawa, Vero
haina hiyo kamkubwa.
Wewe mwenyewe si unaelewa.
alijewakuta.
Ah, mama mimi mwenzangu hata sina usemi, mimi kimya.
Likiwakuta watanyamaza wenyewe hapa.
Leo kana kuona mdomo wote hamna kuzungusha macho wala lipsi kudade.
Sisemi mimi mama.
Yaani kalabakola Vero.
Mbona uchawi umetarada?
Familia ya Laana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Amani, nilikuwa na shida kuzungumza na wewe.
Si ndio uzungumze? Shida shida ongea na kusikiliza.
Ila nilichokusimamia hapa, nilichokusimamisha hapa ni jambo moja. Familia
Ona mambo yanataka nikute jioni tena upele.
Makubwa.
yote kwa yote. Nimesikia maneno mengi sana mtaani. Ila yote natupa kando. Napenda.
Maana kwanza nicheke. Kwa hiyo wewe siku ulivyokuja na ule mwenzako alikuwa mrefu kaa twiga, mnakuja pale nyumbani, sijui Uislamu ulifanyaje fanyaje, sijui ilikuwaje, mwishoni ujistiri. Kumbe lengo lako ni jistiri ili niwe mkeo. Na kwa akili zako timamu unavyofikiria, unadhani kila mwanamke au kila mtu aliyokuwepo hapa duniani ana mpango wa kuingia peponi? Mkiingia nyewe wavaa kanzu na kofia inatosha. Si wengine mlango wetu tunaujua. Usitake tulazimishane. Sio kila mtu ana mpango wa kwenda kunywa maziwa, kula kalimati, sijui nini. Wengine tuna mpango tukae kuni. Kwanza rangi yangu wenyewe unaionaje? Alafu siku nyingine ukisubutu kuniambia upumbavu wako huo, sio kila mtu sasa hivi anapenda mambo ya mapenzi.
Dada, koma yani wewe. Koma kidogo natongoza dada yangu. Mwangalie.
Mpumbavu. Wengine tunatafuta hela.
Kibovu.
Kwanza usitake kuniharibia mbegu. Si kwetu wanaka mtu mfupi. Mama yenyewe alilisiuka kwao, si wote tumelisiwa baba. Muone kwanza.
Yaani dada, ile ndio milazi yako hiyo. Yote tunamsema nini?
Subutu.
Vipi shehe wangu? Mbona hea hea? Unaema juu juu vipi?
Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salam shehe wangu.
Shehe wangu, kilichonikuta achana nacho, siwezi kukuhadisia.
Naam.
Nakwambia nimekuta nao wamenidunda.
Walotupiga siku ile?
Siku ile ile. Leo hii hapa nimetoka huko nikimbia hoyo nimesema hapo. Nakwambia ndugu yangu unaona?
Astaghfirullah shehe wangu.
Ndugu yangu, kilichonikuta siwezi kuhadisia. Ngoja nikasikilize maumivu nyumbani.
Pole shehe.
Mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Kwa mazungumzo.
Eh.
Basi sogea kikae pembeni kidogo.
Basi usijali.
Mimi nakupendaga mama yangu. Ah, niambie mama.
Mimi nataka nikuulize kitu. Wewe unampokea mwanangu Vero?
Vero.
Eh.
Kweli mama, mimi Vero nampenda.
Ah.
Nampenda sana. Alafu tuna yeye tunapendana.
Ndio.
Alafu unajua kakaangu ana hela. Kwa mimi nikija kuoa pale mama. Yaani nyinyi mtakuwa mnaishi maisha mazuri.
Sawa sawa. Na mwenyewe ulivyokuwa handsome.
Sasa unaona mama?
Kweli.
Nimependeza yaani.
Cheni lako kama hili.
Kama Diamond.
Da, sio poa.
Yaani nikija kuoa kwenye familia yenu, nitaongeza kitu kikubwa sana.
Eh. Ah, kumbe upo naye muda tu.
Vero.
Eh.
Ah, nipo naye muda tunapendana. Kwa mama mwenyewe umelizia. Mimi hata sina shida.
Babu mkubwa. Mimi na
Ah, mama utaua.
Familia ya Laana.
Mashallah, mashallah. Asalamu alaykum. Alhamdulillah anta. Jana tulishia wapi? Okay. Dada mbona leo sijamuona?
Dada leo ametoka mara moja. Ila na imani anaweza akaja baadaye au pengine hata kesho kama.
Ana dharura.
Eh.
Basi sawa. Ngoja mimi nikachukue vitabu ili tuendelee pale tulipoishia.
Sawa.
Sawa.
Ngoja tuone. Nitakufundisha.
Mbona umesimamisha hapa kuna tatizo?
Nimekuita ndio Brai. Kutwa naona anamsumbua sumbua mwanangu. Brai, hivyo una matatizo gani? Unataka kuniletea mambo ya kijinga?
Sikiza mjomba, nikwambie. Mimi mwanao wewe nampenda. Alafu kingine mimi kakaangu ana hela. Yaani mimi kama nikiwa katika familia yenu, yaani nyote mtakuwa matajiri. Kwani
Unampenda nini Brai?
Familia ni maskini maskini, hauoni ile? Mimi yaani nikiwa pale, yaani mimi nitaenjoy mjomba.
Yaani haya maneno yote unayoniambia yaniingia hata akilini. Yaani haya maneno yote unayoniambia yaniingia hata akilini. Yaani wewe Brai wewe, hivi kwa nini unaletea mambo ya dharau namna hiyo? Yaani wewe umetoka zako kwa from nowhere, unakuja kumsumbua mwanangu hivi kwa sababu gani? Wewe. Wewe. Mbavu wewe. Kwenda kule.
Laana, laana imetushukia. Laana, laana, laana imetushukia. Laana, laana, laana imetushukia. Nafsi yenye ubaya, nafsi yenye mabaya, nafsi yenye ubaya, kiama imeangamia. Uendelea tenda mabaya, endelea kutenda ubaya, kwa Mola utangamia. Tumeziendekeza starehe za dunia, tumeziendekeza starehe, uzinzi, ulevi, ukabaji, laana, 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 laana imetushukia.
Laana imetushukia.